Okay. Kwenye video namba 3 yetu mdole tulienda kuangalia jinsi ya kuweka hiyo picha. Kwa saizi tutaenda kuangalia ni jinsi ya kuibadilisha. Sasa ipo unataka kubadilisha nyingine, utabonyeza Newsmag kama kawaida. Kwa ukibonyeza Newsmag utasubiria kama kawaida zilodi. Kwa ukawa unashuka chini, unajua kabisa okay. Ni simu hizi kidogo kutumia simu naona zinazingua zingua. Fresh. Inakuja huku, inakuja huku, kuna sehemu okay, ngoja hii inanilia aisee, simu kidogo inanilia, inasumbua. Kutumia simu hiyo ni kazi sana, kwa narudi tu kule kule, kisha rudi, kisha funguka. Process ni zile zile tu, labda kwa target tu ni lile eneo ambao utaenda widget, subiria zifunguke kama kawaida. Newsmag default. Ukishaibonyeza ndio hizo zinafunguka kama hivyo. Kwa si target yetu ni ile picha ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo umeona kitachotokea itakwambia upload image. Kwa uta upload unaoitaka. Kwa mfano, ila kama ipo humu unaweza ukabonyeza tu select. Kwa hapo utakwambia select kutoka kwenye Google Drive yako, kutoka wapi? Okay, labda ni kwenye media, utachagua media. Baada hapo zitafunguka picha zile ambazo ulishahizi upload. Kwa hiyo umeziona hizo hapo. Kwa kama uliisha i upload kule, unataka ndo uiweke, inaenda. Kwa wewe tu hapo. Tutachagua, ila kama kwa upload nyingine unafanya kama vile mwanzo. Kwa labda huyu jamaa wako tunamselect hapo. Hapo ni kwa ita, hapo inakuwa tayari. Baada hapo utaenda kufanyaje? Utabonyeza publish. Kwa utakuwa tayari imeshakaa. Kwa ni hivyo hivyo. Kwa kama hata muda mwingine tena napo unataka unanilie uedit vile vile unaweza ukabonyeza. Tunajaribu kurefresh. Ukisha maliza hapo utarudi pale pale kuitafuta picha sehemu ambapo picha ipo. Ambapo sasa hapo kutokana na speed hapo ya mtandao utabonyeza widget, utasubiria hapo ifunguke. Kisha nanilia hiyo Newsmag default utaibonyeza nayo kama kawaida, huku utasubiria hizo zifunguke, utashuka chini. Kwa hiyo round hii unaweza usiikute ile kama ulivyokuwa unataka mwanzo. Kwa umeona, kwa hiyo utachokifanya hapa ni kuibonyeza tu yenyewe. Ukishaibonyeza hapa kuna kialama hichi cha huku pembeni kushoto juu cha image, utakibonyeza image hapa. Kwa hapa ndo wewe sasa unabonyeza, utabonyeza tu hii nanilia gallery. Oh, ngoja kwanza, kwa unaweza kubonyeza hii hapa. Ngoja kwanza, unarudi, unangoja kwanza. Unaweza kufanya hivi, usimeshaiona hapo, unaweza kubonyeza hichi kipenseli ili uiedit hicho kipenseli. Kwa hiyo hicho kipenseli kitakwambia edit.
Edit ndio utaenda itakupeleka kwenye kuchagua picha wewe hapo sasa. Kwa unaweza ukachagua hiyo picha. Okay, let's say naweka hata hiyo, naweka hata nanilia baiskeli yangu hapo, na yenyewe kidogo iguseguse kwenye Chunky Supply, hiyo picha yangu iguse na yenyewe hapo. Sema hizi ambazo zimetumiwa zenye MB kubwa kidogo ndo zinachelewaga kuupload. Kwa vile vile unaweza ukaadi caption. Kwa tayari hapo unaweza nikabonyeza publish. Kisha bonyeza publish hapo unakuwa tumeshamalizana. Tayari mchezo unakuwa umeisha. Tayari kwa mtu akitembelea kule labda Chunky Supply, saizi itakuwa tayari, itakuwa ile kule imeshajinanilia, imeshajiweka ile picha kule. Hii hapa tujabadilisha kwa sababu hapa taka AdSense. Kwa umeona ile picha ndio hii hapa, ile nyingine hii hapa. Kwa utaratibu wa kubadilisha ni ule ule tu. Kwa hapo moja nitaenda kuifuta.